Worship you, Lord. Father, we give you the glory. We honor, we magnify your holy mighty name, Jehovah God. There is no other God like you, Jehovah God. Here in earth and even above heaven. Father, we honor you, Lord, because you are creator. You are the creator of the whole universe. You are the creator of the heaven and earth. Father, and everything that there it is in it. We give you all the glory and we worship you, Lord. Pokea sifa na utukufu ni zako Bwana, kwa neema zako na uwezo wako Bwana, ambao Bwana umetufikishia kwa uwepo wako na kwa nguvu zako. Ninakuinua na ninasema ni asante Bwana wa mabwana. Mchana wa leo Bwana tunaukabidhi mikononi mwako, tutangulie Jehova Jire, ili Bwana mashito na maovu yakija, utushindanie na utupiganie kutokana na mikosi na ajali, kutokana na nguvu zote za giza. Bwana utupiganie na ututetee katika jina la Yesu Kristo. Twatangaza damu ya Yesu Kristo katika maisha yetu Bwana Mungu wa Israeli, utubariki, utupiganie na ututetee, ni kwa sababu Mungu unastahili. Pokea sifa na utukufu ni zako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe Ngai no gũtũũra wĩ Ngai, wĩ mũtheru no gũtũũra wĩ mũtheru. Amũkĩra ngumo na rũgoci na gĩtĩo nĩ ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Ni asante Bwana Mungu wa Israeli, tunapoanza ibada ya siku ya leo tunajiachilia mikononi mwako Mfalme, ili Bwana ukatunenee na ukatuongoze. Tunakuhitaji Bwana wa mabwana, ni kwa maana Bwana hakuna mwingine kama wewe. Wewe ndiye Mungu uishie milele na milele daima, katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus, thank you Lord, thank you Father, we worship you and we dedicate ourselves unto you. Jehovah, take over and reign in our life. In the mighty name of Jesus, Father, we pray and we believe. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoendelea na tutakapoingia katika maombi, ninataka kwanza tukasikie neno kwa ufupi, alafu kisha tuingie katika kipindi cha maombi, tujiachilie tuombe na tumrudie Mungu. Ningetaka tuzidi kuongea ujumbe wa maombi, ujumbe wa maombi, umuhimu wa kuomba na nguvu ambazo zinatokana na kuomba. Biblia inasema katika 1 John chapter number 5 verse 14. The Bible says, this is the confidence we have in approaching God, that if we ask anything according to his will, he hears us. Bwana asifiwe. This is the confidence we have in approaching God. This is the only confidence. Praise the name of the living God. Kuna mahali pengine tunakosa nguvu za kusimama. Praise the name of the living God. Kwa sababu pengine hatuna uwezo wa kifedha zile ambazo zinahitajika mahala pale, pengine hatuna uwezo wa masomo ambayo inahitajika mahali pale. Kwa hivyo unasikia hauna confidence, hauna ile ujasiri wa kusimama mahali pale, hauna ujasiri wa kusimama ama wa kuingia mahali pale. Lakini Biblia inasema ya kwamba our only confidence we have is approaching God. Wakati tunapomkaribia Mungu, hapo tukiwa na ujasiri, inasema ya kwamba that if we ask anything according to his will, he hears us. Ati tunapoitisha, tunapomuuliza kila chochote ambacho tunahitaji kwa mapenzi yake, hakika anasikia maombi yetu. Ningeomba siku ya leo tuwe na ujasiri wa kumkaribia Mungu. Bwana asifiwe. Na jinsi ya kumkaribia Mungu ni utakatifu, haleluya, na haki katika maisha yetu. Tunapokuwa na haki, tunapokuwa watakatifu na tuwe na ujasiri wa kumsogelea Mungu, hakika tunapomuitisha, tunapomuomba, atajibu maombi yetu. Mstari wa 15 inasema hivi, and if we know that he hears whatever we ask, we know that we have what we ask for him. Na tukifahamu ya kwamba, haleluya, na tuelewe ya kwamba Mungu husikia maombi yetu. Praise the name of the living God. Husikia chochote.
Chochote ambacho tunamuomba, tunasema we know that we have what we asked for. Kwa hivyo hii si kitu ambacho ati tunaomba leo tunagojea 2030. Biblia inasema na kama kwamba tunaweza tukaelewa ya kwamba Mungu wetu anasikia chochote tumuombacho, tutakuwa na imani ya kujua ya kwamba tumepokea kile ambacho tumemuomba. Praise the name of the living God. Tumemuomba kile ambacho, yani tumepokea kile ambacho tumemuomba. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Kuwa na uhakika ya kwamba tunayemuita anasikia. Tuwe na ujasiri ya kwamba tunapo approach his throne, hallelujah, with the confidence that he hears our prayers, hallelujah. Na tukijua ya kwamba Mungu husikia na ujibu maombi yetu, tunaamini ya kwamba tukitoka mahali pale, hallelujah, praise the name of the living God, hallelujah. Tukitoka mahali pale tumepokea kile ambacho tulikuwa tunataka. Kuna siku moja nikiwa class 7, I think nilikuwa class 7 ama 8. Kuna siku moja tulikuwa tunaletewa mitihani ama cards kabla hatujafika end term. Tunaletewa mitihani. Kuna mtihani ingine ilikuwa inaitwa GHCCR, sijui GHCCR. So ilikuwa imeshikana pamoja GHC, ilikuwa na geography, ilikuwa na history na ilikuwa na CRE kwa karatasi kamoja. Bwana asifiwe. So ilikuwa hiyo mtihani, I think ilikuwa na maswali kama 100. Praise the name of the living God. So yule headmaster mwenye alikuwa anatufundisha CRE, GC, akatupatia hizo mitihani, tukaandika, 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 then akapatia class 8, class 7 wa mark kulingana na vile anawasomea answers. Bwana asifiwe. So tumefanya tukiwa class 8, now class 7 ndio walipelekewa zile makaratasi, principal anawapatia jibu, wanatik ama wana cancel. Bwana asifiwe. So karatasi yangu ili happen ikaangukia rafiki yangu alikuwa class 7. So yeye badala ya kumark vile ambavyo nilikuwa, alikuwa na raba anafuta, anaandika jibu ile halisi, anatik. So mimi nikaletewa, nikapita sana. In fact nilipita karibu yote, na mimi peke yangu ndio nilikuwa nimepita hiyo mtihani yote, na sikuwa napita hivyo hapo mbeleni. Bwana asifiwe. So principal ama headmaster alipoona haya akajua hapa kuna mambo iliendelea vibaya, akanipatia karatasi yangu peke yangu nirudie nifanye ingine sasa, nifanye nilete sasa nimakie mwenyewe. Hapo ndipo sasa baraa ilikuwa, kwa sababu pia mimi mwenyewe nilipopatiwa ule mtihani sikuwa na confidence, sikuwa na ujasiri, kwa sababu ya kwanza sio mimi nilifanya. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo pia katika hali ya maombi inakuanga, tukitegemea sana kuombewa. Bwana asifiwe. Wakati shida itakupata wewe binafsi, praise the name of the living God, hautaweza kuihandle with confidence. Unaelewa? Bwana asifiwe. Hautaweza kuiattend wewe mwenyewe, na ndipo Biblia inasema ya kwamba this is the confidence we have in approaching God, that if we ask anything according to his will, he hears us. That is the book of First John chapter number 5 verse 14. Verse 15 nasema, and if we know that he hears us whatever we ask, we know that we have what we asked for. Praise the name of the living God. Na tukijua ya kwamba Mungu husikia maombi, tunajua na uhakika ya kwamba tuko na kile ambacho tunahitaji. Mstari wa 16, if you see anything brother or sister, if you see any brother or sister commit a sin that does not lead to the death, you should pray and God will give him life. I refer to those whose sins does not lead to death. There is sin that leads to death. I am not saying that you should pray about that. Praise the name of the living God.
Kisha kama vile nilikuwa nasema hapo mbeleni ya kwamba tuombeane, maombi ya kuombeana, hiyo ndiyo maombi inayofanya kazi zaidi. Bwana asifiwe. Ya kwamba Biblia inatuambia mpaka hapa, ukiona dada ama ndugu anafanya dhambi, haleluya, muombe, muombe, ombea huyo ndugu badala ya kumwaccuse, badala ya kumcondemn, ombea yeye, shika yeye mkono. Haleluya. Jeremiah 29 verse 12. Then you will call on me and come and pray to me, and I will listen to you. Then you will call on me and come and pray to me, and I will listen to you. Ukimuita Mungu na uombe, Baba anasema I will listen, nitasikiza maombi yako. James 5:13. Is anyone among you in trouble? Let them pray. Is anyone happy? Let them sing a praise. Bwana asifiwe. Kuna mtu aliye na shida kati yenu? Biblia inauliza hivi, kuna mtu aliye na shida kati yenu? Na aombe. Njia jinsi ya kutoka katika mashida, jinsi ya kutoka katika trouble ni moja peke yake, kuomba. Na ndipo ndugu yetu James anauliza, kuna mtu kati yenu ako na shida? Na aombe. If there is anybody in trouble, let him or her pray. And if they are happy, let them sing a praise. Bwana asifiwe. Kama unasikia ndani ya moyo wako kuna kitu Mungu amekutendea, imba wimbo. Baba anataka wimbo ya praise, na nyimbo za praise sio nyimbo za worship, ni tofauti sana. Bwana asifiwe. Nyimbo za praise ni zile za kumwambia Mungu vile alivyo, ni nyimbo za kumtukuza Mungu. Haleluya, na kutangaza uweza wake na yale amekutendea. Wimbo wa praise unapatikana katika First Samuel chapter number 2 ambao Hana aliimba ule wimbo. Wimbo wa praise unapatikana katika kitabu cha Exodus, wakati wana wa Israeli walivuka bahari ya Shamu wakafika ng'ambo ile. Biblia inasema Miriamu alichukua darama na wakaanza kumwimbia Mungu. Bwana asifiwe, haleluya. Kama Mungu ametenda, mpatie sifa, na kama bado uko katika shida, usizimie kuomba, zidi kuomba, kwa sababu maombi yako ndio itakufungulia mlango wa kutoka katika shida. Wakati Peter alikuwa gerezani, Bwana asifiwe. Wakati Peter alikuwa gerezani, Biblia inasema kanisa ilikuwa ikiomba, ikimwombea wakiwa kwa mshirika mmoja alikuwa anaitwa Mary. Haleluya, praise the name of the living God. Wakaungana pamoja na wakaanza kuomba, kwa sababu walijua ya kwamba ile shida na tatizo ambao imempata ndugu yao Peter, hakuna mtu anayeweza kumuondoa, kwa sababu hapo mbeleni Yakobo, Bwana asifiwe, alikuwa amekatwa kichwa. Bwana asifiwe. John alikuwa amekatwa kichwa, na hilo jambo likafurahisha Wayahudi sana. Mfalme akaenda zaidi, akamkamata Peter na akasema, baada after Pasaka, after Sabbath tutamnyonga, tutamkata kichwa. Kwa hivyo kanisa ikarudi pamoja na ikaanza kuomba. Biblia inasema walipokuwa wakiomba usiku ule, malaika akatumwa akaja akamtoa gerezani na hakunyongwa. Praise the name of the living God. Hebu niulizie mwenzako, ni uko katika shida gani? Siulize, hata kama hata jibu, mwambie omba, mwambie omba. James 4 verse 5 inasema, what causes fight and quarrel among you? Among you. Among don't they come from your desires that battles within you? Bwana asifiwe. Ni nini hii inaleta ugomvi kati yetu? Inatoka katika zile kutamani, those desires ambazo zinapigana ndani yetu. Verse 2 inasema, you want something but don't get it. You kill and covet but you cannot have what you want. You quarrel and fight. You do not have because you do not ask. Igwe ati munapiga, ati unatamani kitu, unataka kitu lakini hupati. Unaua, unatamani lakini hauwezi pata. Wewe mnagombana, Kwa nini? Kwa sababu hamuombi. Simple as that. If you want anything, if you desire anything, just pray. Our God is generous. Hallelujah. Our God is generous. He always provides. He provided during the time of Abraham when he was offering his son, his only son, as a sacrifice. God provided. God provided a lamb. Bwana asifiwe. He can also provide to us today. He can also provide for us. Bwana asifiwe. Just let us pray. Just ask God anything. Whatever you want, ask God. God, I need this. If it is the will of God, He will answer your prayer. Bwana asifiwe. Unajua kuna vitu Mungu hawezi akatupea, saa zingine hatujahitimu, na hiyo kitu pengine tukipewa kitatuua ama kituharibu. Because na hapo ndipo Biblia inasema if you ask anything according to his will, according to his will. Whenever you pray, don't forget to tell God, may your will be done. Because if it is not his will to give you a house at this time, even if you pray, you will end up desperate and frustrated. Praise the name of the living God. But if it is the will of God, whatever comes on your way, hallelujah, you will have time to thank him because you understand whatever you have, it is by his will. Bwana asifiwe. Tuombe na tuamini ya kwamba kuna Mungu mbinguni anayejibu maombi yetu. Kuna Mungu mbinguni anayetusikia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tusimame tuombe, tuambie Mungu kile ambacho unahitaji. Na kwanza kabla hatujaomba, ningetaka tuombe kwa mtaratara huu. Kwa mtaratara huu. Praise the name of the living God. Ya kwamba tunaposimama, kitu ya kwanza ni kumwambia Mungu, nimekuja mbele zako. Bwana asifiwe. Ninaomba nikubalike mbele zako, na kama nimekuwa na mambo ambayo itaweza kunizuilia ama setani akaweza kusimamisha lawama ili Bwana nisije nikakubalika mbele zako, naomba msamaha. Kwanza ujitakaze, na si ati kwa sababu pengine tunafanya hata dhambi tukijua na bila kujua. Bwana asifiwe. Pengine tunahiukirwo, tunapata anga na hata tunaongea maneno ambayo hayafai. Praise the name of the living God. Siku moja Jeremiah akamtetesha Mungu katika Jeremiah 15:15. Akamwambia Mungu, kwa nini na mimi nilikuchagua wewe na nikachagua kueneza ujumbe wako, mbona haya mambo yangu na maisha yangu inakaa ni kama haiwezi ikaaminika, ni kama mto ambaye unakaukanga. Haleluya. Akamwambia Mungu, na wakati habari zako zilikuwa zinaenezwa nilizichagua hizo, sijawahi kaa kikao kimoja na wale ambao wenye mzaha. Huyu ni Yeremia anamwambia Mungu, akamwambia sasa mimi ninashindwa, kwa nini majeraha yangu inazidi kuwa chungu? Mungu akamwambia ukipinduka na urudi kwangu, nitakufanya usimame mbele yangu tena, na kisha unapoongea ukitofautisha maneno ya maana na yale ambayo hayana maana, uache kuongea yale ambayo hayana maana katika kinywa chako, nitakufanya kuwa nabii wangu na mimi nitakuzunguka, ni kama umejengewa ukuta. Maadui zako watakupiga, lakini hawatakuweza, kwa sababu nitakuwa nimekulinda. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku ya leo ni wakati wa kurejea kwa Bwana. Pengine tumeongea, pengine tumefikiria, pengine tumetenda, pengine tumesikia. Nataka tusimame mbele za Mungu, tumwambie Mungu tumerejea kwako, tuonekanie na ututakaze, tukubariki mbele zako kama vile Baba utakavyo. Halafu kisha umwambie Mungu, mimi ni mwana wako na nimesimama mbele yako mfalme nikiwa na mahitaji haya na yale na yale na yale, na hakika Baba atasikia na atajibu kulingana na vile neno lake limesema. Huo ndio ujasiri wetu ambao tuko nao peke yake. Bwana asifiwe. Kunaweza kukaitana interview, wewe ukasema hakuna haja ya kuenda kwa sababu ile karatasi ulio nayo peke yake ni ID na birth certificate. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Kwa hivyo hautakuwa na confidence ya kwenda katika ile interview kwa sababu unajua vile utaenda. Bwana asifiwe. Lakini mbele ya Mungu wetu hakuhitajiki makaratasi yeyote, na hiyo ndio the only confidence we have. We have that if we approach The throne of God and ask anything according to his will, he hears and he asks. Praise the name of the living God. Tusimame tumwambie Mungu hivyo na Mungu wetu atatenda. Hii maombi ya asubuhi si bure tu, wacha tumwambie Mungu na tubariki mchana wetu wa siku ya leo, na Baba yetu atatubariki, atatuonekania kwa sababu wewe ni mwema. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nainua jina lako Bwana, nasema ni asante.